Na ni kawaida yetu Africa TV2 kila inavyotimu muda na wakati kama huu tunakutana hapa kwa ajili ya kipindi kizuri, kipindi cha dini iliyonyooka, kipindi ambacho tunazungumzia mazuri ya Uislamu, kipindi ambacho tunaamini baada ya kumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tutakuwa tumetengeneza nafsi zetu, tumezisafisha na tutaingia tukiwa Waislamu wapya, lakini tukiwa tunaifahamu vizuri dini yetu, na hii ndiyo lengo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo tupo shekhe anayoyazungumza basi yaweze kuleta athari katika jamii. Tupo na Sheikh Twalib kama ambavyo alikuwa utaratibu wetu, na yeye ndiye ambaye tumempa mamlaka ya kuweza kutufundisha kwa takriban siku 30 hizi kadri Allah atavyotujalia, ili mradi tu tuweze kupata elimu iliyokuwa nzuri, elimu iliyokuwa bora. Karibu sana. Mimi naitwa Ibu Mgema, tayari timu nzima ya Africa TV2 tayari tuko Chamanzini, ni msikiti wa Chamanzi huku kwa Bakhresa wanapenda kusema hivyo, Masjid Huda, mwalimu ananikumbusha, ndio eneo hili ambalo sisi tumelichagua kwa ajili ya kufanya vipindi vilivyokuwa vizuri.
Masjid Huda.
Sheikh Twalib, kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh kwa mara nyingine, pamoja ushakuwa mwenyeji, lakini katika heshima tulizofundishwa ni kukirimiana, na tupo katika kipengele cha heshima na adabu bado tunavitazama.
Naam, naam,
Kwa hiyo tutamalizia swahaba mmoja ambaye bila shaka tulitaja watatu, sivyo?
ndio.
Tutamalizia Sayyidina Uthman hapa kidogo kuangalia heshima na adabu kwa upande wake, ama katika mwongozo wake ilikuwaje. Alafu baada ya hapo kuna jambo jingine nitamuuliza mwalimu hapa kubwa ambalo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa vile ni jambo la heshima, bila shaka Ramadhani pia ina heshima zake, ina adabu zake. Kwa pia tutajikita katika heshima na adabu za swaumu, heshima na adabu za swala, heshima na adabu za hija, alkadhalika Allah atavyotujalia. Lakini kwa sasa tumalizie Sayyidina Uthman. Mwalimu, karibu.
Baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, kama tulivyozungumza ni kwamba sisi tunachukua kwa watu wema waliotangulia, tunahamisha, tunaleta kwetu ili tunufaike na tuwafanyie kazi, na wao vile vile wamechukua kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume kachukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Sayyidina Jibril alayhi salam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kila tunapoona umati unapotoka kutokana na maadili sahihi mpaka ikafika maadili yale maovu ndio kaonekana mema, ni hatari kubwa sana.
Hatari kubwa.
Ni hatari kubwa sana. Lile jema mpaka ikafika mahali likaonekana ni ovu. Kusimama wewe ukampokea mzigo mtu mzima au kabisa, au mtu akatoka akasema mimi nakwenda kwa shekhe wangu kumfulia nguo zake mathalan, anaonekana huyo mtu wa mwisho mutakhalif jiddan, yani, au kumpigia pasi au kumbebea hata vitabu, huyo amechelewa, Kiswahili cha siku hizi wanasema.
Ikaonekana si ujana, sio uleo. Hafai kuwa katika zama hizi. Tayib, tayib.
Sasa ikifikia wakati kama huu na mambo kama haya yanasababisha mpaka amani kutoweka. Kutoweka amani ndio inakuja ile kutoheshimiana katika misikiti, katika madrasa, katika taasisi za dini mbalimbali, na mpaka ukaona ibada ya mwenzako haisihi, yako ndio inasihi peke yake. Kwa hivyo hii ni falsafa ya haya ambayo tunasemea. Kwa hivyo tunarudi tena kujikumbusha, tunajirudi tena kujikumbusha katika wema waliotangulia, namna walivyokuwa, heshima wameipa namna gani. Tulisema sisi Sayyidina Abubakar Siddiq, tukamtaja Sayyidina Umar ibn al-Khattab na mambo yake mbalimbali, tukasema tumguse na Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, na yeye katika wakati wake ulikuwa ni dola kubwa ya Kiislamu mpaka nchi za Uropa mpaka Sham, na Uislamu wenyewe umeingia Tanzania wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan.
Naam.
Kila kabla hapo, lakini kufika Kilwa mpaka kusambaa kufikia Mafia na Zanzibar na sehemu nyingine. Kwa hivyo hilo peke yake ni furaha kubwa kwamba ile thakafa ya Kiislamu, culture ya Kiislamu imeingia mapema sana katika nchi zetu. Naam, katika kufuata. Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mwenye tawadhu kubwa sana, heshima na adab, mpaka ikafika mahali anaheshimiwa na malaika.
Radiyallahu anhu.
Watu wote wanaheshimiwa, lakini tunasema mpaka katika khutba na Mtume akasema, vipi nisimstahi mtu Wanamstahi malaika. Yani vipi nisimfanyie heshima na kujishusha mbele ya mtu ambaye malaika
Wanamheshimu.
wanamheshimu? Wanasema akiwa Mtume katika darsa zake, maana akizungumza na masahaba zake na hadithi zake, ni mazungumzo mengi kwake ni hadithi. Anakuja Sayyidina Uthman bin Affan, basi kama aliegemea Mtume atakaa sawa sawa, kama kishali labda kimemwanguka atakirudisha vizuri. Hii tathmini kubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuweka kama kwamba anzilu nasa manazilahum, maana yake nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wapeni watu vyeo vyao na nafasi zao.
Katika nafasi zao. Naam.
Nilikwambieni katika vipindi vilivyopita, Bwana Mtume alikuwa na joho maalumu la kutoka ili apokee ujumbe, kauheshimu manake. Na tumeambiwa na watu wema vile vile watanguliwa taratibu zao kwamba, na amesema Imamu Shafii rahmatullahi alaihi, unapokwenda mahali tizama ile sehemu, watu wamevaa nguo za kuchakaa chakaa, usiende na nguo mpya. Tizama walivyotufundisha. Kama huyataki sawa, lakini hao maimamu wakubwa ambao Uislamu usinde kutufika sisi bila kupitia kwa hawa.
Tayib, tayib, tayib.
Akubali mtu asikubali, maana kuna baadhi ya watu wanasema mimi sina haja na Shafi wala Maliki wala Hanbali wala Abu Hanifa, mimi namtaka Mtume tu peke yake. Sasa Uislamu kwa kufikaje hapo? Mtume hayupo huko mpaka hapa, hao ndio waliohamisha mpaka kufika hapa.
Manake hawa ndo waliosimamia. Tayib.
Wewe unataka kwenda Morogoro mathalan kutoka Dar es Salaam, lazima upande gari au kama kuna treni au kama kuna ndege utakufika. Hao sio maumbile ya wanadamu. Kwa hivyo hawa ndio wanatufundisha, wanasema unapoingia katika ardhi, mji, kitongoji, ulizia au jaribu ufahamu wale watu wa eneo lile, mavazi yao yakoje, tabia zao, tamaduni zao zikoje, ili uweze kwenda sambamba na watu wale.
Ujue tamaduni zao. Naam.
Unaona, hii ndio tuliofundishwa heshima
Heshima. Hiyo ni heshima maana yake. Haiwezekani mwalimu Sheikh Twalib unakwenda sehemu watu mavazi yao ni kanzu, wewe ukaenda na suruali. Ama jamii ile yani wamejikita mavazi yao ni kanzu tu.
Kabisa.
Ukivaa suruali maana yake utakuwa una heshima fulani unaipoteza kwa ile jamii.
Na tumefundishwa vile vile kama unavyosema, maanake nini? Wala tunaona huyu anajidai, hujua atakudhuru, unaona, au atakufanyaje?
Ndio.
Au hatuambiwa uende bila nguo la nini. Wanasema hata katika baadhi ya riwayati, hajapo kwamba watu wengine wanaweza wakakataa na nini, lakini Imamu Shafii rahmatullahi alaihi alipokwenda kumzuru kila Imamu Ahmad, kila Imamu Malik, inawezekana yeye Shafii ana kunuti salatul fajri. Sisi Shafiiyin, watu wa madhhabi Shafii, tunasoma dua katika rakaa ya pili baada ya itidal, na dhehebi la yule bwana alokwenda kule, yeye hana kunuti, naona.
Naam.
Kwa hivyo alipokaribishwa kuswalisha salatul fajri hakukunuti kufuata lile la pale. Naona sisi ukipewa utakunuti tena kwa sauti, tena uoneshe kama wewe ndo unajua zaidi kuliko watu wa pale.
Yaani mimi nina msimamo wangu ambao nishajiwekea Sheikh Twalibu. Nyinyi ndio mtafuata msimamo wangu mimi. Ndio dunia sasa.
Sasa tunasema huo si mwenendo, si hao wema walotangulia wala baada wala baada, si mwenendo. Hawakuwa hivyo, hawakuwa hivyo kabisa.
Sio heshima.
Na mtu hata shekhe akisomesha dars, akija shekhe mwenzake anamkaribisha, anamkirimu, labda yule shekhe mwenyewe aseme mimi hapana, lakini aambia nani zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Anamkirimu. Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nasema neno kila siku, akitaka kwenda katika jambo jihadi au jambo jingine, safari, anawakusanya watu wasiojiweza, vizee, wagonjwa, anasema nini? Tuombeni dua, tunakwenda katika jihadi tupate ushindi. Kuna dua zaidi ya Bwana Mtume?
Hakuna.
Dua yake haizuiliwi, lakini akitaka kwa watu maskini fukara wamwombee dua.
Haining'inii.
Heshima iliyoje, adabu iliyoje, kujishusha kulioje! Nani yake zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi haya yote sasa tunasikitishwa, tumeyaacha kabisa, na imesuniwa mtu kuwafuata watu wema wa kuombea dua. Ile falsafa ya Isra na Mi'raj Kwambia anzil fasalli hahuna, teremka hapa usali. Anaambiwa hapa alikuwepo Musa, alikaa siku moja hapa kwa huyu Isa bin Maryam, hapa Madina wewe hapa kadha kadha, riwaya zimekuja na kazungumza mwenye Mtume baada ya kurudi, ila anaambiwa kwamba hapa, maana yake falsafa yake, maana yake hapa ni mahali patukufu, alikaa mtu mtukufu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali maana ni wazuruni, watembeleeni, takeni urafiki, takeni mazungumzo na watu wema, watu wa kheri. Haya yote sisi sasa hivi yamepitwa na wakati.
Hayapo.
Kuna neno linaitwa limepitwa na wakati, hayapo. Kwa hivyo athari yake atharun salbiyun, ndio ukaondoka kila kitu, migogoro ikazidi, fujo zikazidi, kutowepo amani katika taasisi za kidini kumetawala, na majungu na fitna zikazidi, ndio taathiri yake. Kwa hivyo nimestashhidi pale kutoa Sayyidina Uthmani ibn Affan, nimesema heshima aliokuwa nayo mpaka malaika wakimuheshimu, tastahi malaikatu rahman.
Radhiallahu anhu.
Mtume aliambiwa tunakuona kina Uthmani unakaa vizuri zaidi. Vipi nisimstahi mtu, wanamstahi malaika,
Mwalimu, tutarudi hapo. Awali nilitaka pia tuzungumzie adabu ya saum, lakini naona darasa limekuwa zuri mno. Kwa hiyo tukirudi tutaendelea kummalizia Sayyidina Uthman, alafu kipindi kijacho inshallah tutaanza hizi adabu. Kwa hiyo nimwambie mtazamaji kuwa tukirudi bado tutaendelea kumtazama Sayyidina Uthman ambaye malaika wanamheshimu heshima. Kumbuka tupo katika anwani yetu, ni anwani ya kipindi ni dini iliyonyooka. Tunatazama mazuri ya Uislamu, lakini dini iliyonyooka ina vipengele vyake ikiwemo heshima na adabu, na hiki ndicho ambacho leo tunakizungumza. Mimi naitwa Ibu Mgema, nipo na Sheikh Twalib hapa. Tunakwenda mapumziko, alafu tukirudi tunaendelea kumtazama Sayyidina Uthman. Karibu sana. Na baada ya mapumziko hayo mafupi, bila shaka sasa uko tayari mimi pamoja na wewe kuweza kuendelea na kupata darasa na elimu. Imani yangu inanituma hapo ulipo una peni kama mimi ambavyo umeshika, lakini bila shaka utakuwa una karatasi, kwa sababu mimi lengo ni kujifunza haya ambayo yanaongelewa hapa, na itakuwa busara kile ambacho mwalimu wetu hapa anatufundisha, anatupitisha, kuwa na peni na karatasi, andika, ili mradi ukipata muda unadurusu. Huu ndio utaratibu. Yawezekana anazungumza vingi vizuri ukashindwa kuvishika vyote kwa wakati mmoja, basi kuwa na peni na karatasi, chukua pointi muhimu alafu zifanyie kazi. Siishie tu kutazama hapa, hapana, lengo wewe uweze kufaidika. Malaika Sheikh Twalib wanamheshimu Sayyidina Uthman. Anaulizwa Mtume anasema, vipi nisimheshimu mtu ambao malaika wanamheshimu?
wanamheshimu.
Tuendelee hapo mwalimu.
Naam, anasema na alikionekana kama amekaa kuegemea, akija sasa na Uthman anakaa sawa.
Anakaa sawa, anajiweka vizuri.
Kama alikuwa na kishali kiko hapa, atakiweka hapa.
Naam.
Ndio akamuuliza vipi, akasema huyu mtu anaheshimiwa na malaika, vipi mimi nisimheshimu?
Tayeb.
Lakini kwa kumheshimu na ile heshima yake, Mtume alimpa zawadi kubwa sana, alimwozesha mabinti wake wawili, heshima kubwa sana kuozeshwa binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu, kuna heshima zaidi ya hiyo?
Naam. Do. Zawadi kubwa unaoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Yaani heshima ya kiwango cha hali ya juu, kiwango cha rami tunasema.
Hata ukisema labda trilioni na matrilioni haiwezi, haitoshi.
Haitoshi. Toshi.
Kamwozesha Ruqayya binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, akamwozesha Ummu Kulthum.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika vita ya Badri, akaumwa binti wa Mtume huyo Ruqayya, na ni mke wa Sayyidina Uthman. Lakini Sayyidina Uthman isimpite ile ghazwa, akasema hapana, na mimi nitakwenda katika Badri. Mtume akamwambia, ya Uthmani, rudi muuguze mke wako.
Tutachopata tutakuletea katika ghanima na nini na nini na nini.
Mm.
Sayyidina Uthman akarudi, baada ya miezi akafariki Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Akamwambia nitakuozesha wa pili,
Do.
kwa heshima ya kumheshimu, na akamwozesha na huyo Umm Kulthum, ndo akaitwa Dhunuraini. Watu wote wanajua hicho, mwenye nuru mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Heshima ndio ilomnyanyua pale, mwenye nuru mbili hizo Sayyidina Uthman bin Affan.
Kapewa mabinti wawili wa Mtume Muhammad.
Mabinti, tizama, ukirudi katika wakati wetu huu, kama ukioa katika familia akafariki yule dada mtu, baadaye unataka kumuoa mdogo mtu, watakwambia hiyo hatukubali hata.
Abadani kwanza utaonekana mtu wa ajabu kwamba huo uchulo ambao haujawahi kutokea shehe.
Watakwambia watu wa pwani sema urekwa, wengine watasema nini, huyu mtu mbaya ankula jaja na mayai yake anakula.
Yani akula kuku la mayai yake.
Basi sasa imekuwa tunaingia katika mila, tunaacha sharia.
Naam.
Naona na yote ni huko, naonesha namna gani hawa watu. Tumalizie tutie nanga pale kwa Sayyidina Uthman, baadaye tuendelee.
Mm.
Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu alipata mtihani mkubwa, watu wote wanajua, mpaka aliuawa mwezi wa Ramadhani, anasoma Qur'ani kaishika hivi. Hatuna haja ya kusimulia kisa hicho, ni kirefu, lakini hata wale wa vijana waliopindukia nyumba yake kabla kupindukia ile nyumba yake, Sayyidina Ali radhiallahu anhu na watoto wake Hasan na Husaini na baadhi ya vijana walitolea kumlinda Sayyidina Uthman bin Affan, lakini alisema kwa heshima na adabu na nini, naogopa itamwagika damu ya Kiislamu kwa ajili yangu mie.
Radhiallahu. Mm.
Mie mtu mmoja, nyie mko 100,000, mko 1,000,000, haina haja.
Haina haja.
Na ulivyokuja wale waovu kutaka kummaliza, aliwaambia wewe baba yako alikuwa na heshima na adabu kubwa sana.
Mm.
Alisema hilo kwanza, tulikuwa tunaheshimiana na baba yako sana, na wewe tulikuwa tunaheshimiana na baba yako, akahadi, lakini heshima aliiweka mbele. Na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nimefunga Ramadhani hii, kani nimeoteshwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiambia karibu uje kufuturu na sisi huku.
Sallallahu alaihi wasallam. Do.
Sasa Uthman kaambiwa maneno hayo ndani ya ndoto na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naona ingawa baadhi ya watu ukiwaambia kama hivyo watakwambia umeona wapi? Ndio someni, mkisoma mtakuta hivyo vitu, na kuna vitu vina khawasi kubwa kubwa. Unaona yote kwa nani?
Mm.
Kwa hivi twende hapo Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, tawadhu yake na heshima yake mpaka imefikia hivyo.
Naam.
Angalia namna gani kakubali yeye asimwage damu za watu wengine kwa ajili ya mtu mmoja.
Heshima, adabu, unyenyekevu, utii, vyote vinaingia hapo kwenye hilo.
Naam, vyote vile vile kaonesha heshima kubwa. Alichagua kamati maalumu kwa ajili ya kuandika huu msahafu tunaosoma leo,
Subhanallah.
kwa sababu ulikuwa katika ngozi na viraka tofauti na katika magamba na nini, akaweza kukusanya, aliitisha kamati na wale wote ni wadogo zake, akaliweza yeye kufanya lolote.
Magogo ya miti. Naam. Sababu uwezo alikuwa nao.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana na utajiri ulikuwa mkubwa sana, lakini aliweza kukusanya ile kamati na anakwenda kuswali dhuhuri, akirudi anawapitia kuangalia kazi zinaendelea namna gani, anashauriana nao vizuri.
Mm.
Wakamuuliza, ewe Amirul Mu'minin, kama tutakwama kuandika neno hili, maana Kiarabu kina lugha, kina ndimi nyingi 7 8, maana kila watu wana matamshi yao.
Naam.
Kwa mfano tu watu wa pwani huko wanasema samaki yule tasi, watu wa Tanga wanasema chafi. Umeona eh?
Samaki tasi wanasema
Tasi, chafi.
ni kweli kila mtu ana lafudhi yake.
Na una, yani kila mtu na lisani yake na
Nyanya sinaita nyanya Zanzibar utasikia tungule.
anaita tungule, vitu kama hivi.
Naam. Naam.
Sasa yanasema, wanamuuliza, yakikutana maneno mawili kama haya tuandike kwa lugha gani? Ulimi watu wa Tanga, wa Kigoma, wa achana. Sayyidina Uthman akamwambia andikeni kwa lugha ya Makuraishi, ndio lugha kubwa ambayo imene.
Yes.
Sasa alikuwa na heshima kubwa, anakaa nao, anajadili nao. Naam, naam, naam.
Na wanasikizana.
Naam, naam.
Mm.
Tukuje kwa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, naye vile vile alikuwa kipindi chake ni kifupi zaidi, maana Sayyidina Umar bin Khattab miaka 10, Uthmani miaka 10, na Ali miaka 4, Abubakar miaka 2.
Mm.
Kwa hivyo yeye naye Ilikuwa mahali siku moja anakwenda katika mahakama kusikiliza jambo, yule kadhi aliosimama pale, yani judge, apoingia Sayyidina Ali anatetemeka yule jaji, ukubwa na sihru nabii manake mkwe wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kulikuwa na watu wanadai sisi tunamdai huyu bwana katika pesa fulani kiasi fulani. Yule jaji pale alivyoona vile akasema, simama sawa Baba Hussein, makesi ana mwanae Hassan na mmoja Hussein, na hawa huyu mwingine akamwita jina lake, simama sawa Said kwa mfano, au Kasim.
Hasan na Hussein.
Tizama heshima na adab na ukupendaji wa haki. Alimwambia nini? Alimwambia, wewe kadhi, vipi? Mimi umenitukuza, umenita Aba Hussein, huyu umemkata jina
Mimi umeniita jina la heshima baba fulani, tunasikia raha mababa kuitwa hivyo na ni ukweli. Alafu huyu namuita jina lake asili.
Upendeleo manake umeonyesha namna gani anapotetea haki, lakini heshima kwa huyu mgeni.
Hatari, hatari.
Alisilimu huyu bwana, alisilimu kwa hilo.
Subhanallah.
Demokrasia ya hili hajawahi kuiona.
Kupitia hilo tu aliingia katika haki.
Aliingia katika hapa,
Du.
aliingia katika hapa. Kwa hivyo vile vile nakumbusha neno la Mama Aisha radhiyallahu anha alipokusema, innakum taghfaluna afdalul ibada tawadhu, nyinyi mnajisahau tu, ibada bora ni ile heshima na adabu na kuwanyenyekea watu. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hanyenyekei mtu isipokuwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamnyanyua, na vile vile kama hakunyenyekea Mwenyezi Mungu atamwangusha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hizi zote zipo. Kwa hivyo tunatoa mifano ya hali ya juu. Labda naona tuendelee katika nani sasa
Na mtazamaji wa Africa TV2, mwalimu, muda umekwenda, nadhani kipindi kijacho sasa tutaingia rasmi kwenye adabu zetu zile. Uzuri kwamba tumewagusa makhalifa wote wanne, kwa hiyo kipindi hiki tumepata fursa ya kuweza kumalizana na hao, lakini lengo si kumalizana nao, lengo uchukue mfano tu.
wote.
Mwalimu ameanza kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani heshima na adabu ilikuwa kwake. Tukaja kwa makhalifa hawa wanne ambao walibashiriwa pepo kabisa, lakini bado walikuwa na heshima na adabu juu ya jamii yao. Mimi na wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni nani? Mpaka tusiwe na heshima na adabu mbele ya viongozi wetu, mbele ya walimu zetu, mbele ya jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo tumepewa, ni elimu ambayo imepewa kwa zama hizo, lakini sisi tunastahili kuishi nazo, tunastahili kuzitendea haki. Imani yangu inanituma kuwa umeweza kujifunza vizuri. Mwalimu, shukrani sana. Somo lilikuwa zuri kupitia makhalifa hawa wanne. Binafsi nimejifunza na inshallah Allah ajalie kila la kheri. Shukrani pia kwa wewe ambaye umetenga dakika 30, bila shaka zimekuwa nzuri na kama nilivyosema awali umejifunza. Basi kwa sasa hivi tu nikukumbushe kuendelea kutazama kituo pendwa kabisa, kituo bora cha matangazo Africa TV2, mwongozo wa maisha. Kwa sasa nikutakie tu utazamaji wa vipindi vizuri vinavyofuata. Ramadhani karimu.